Created on earth. There is no any other partnership that is deeper than the partnership of marriage. Ni kwa ndoa tu watu ambao ni over 18 hawana uhusiano, si ndugu si dada, na wanakutana na wanakaa na wanabadilishana majina na wanakosana saa ingine na atoki aendi. Wanaenda bedroom, mwingine analala akiface north, mwingine south, na asubuhi watapeana chai. Bwana Yesu asifiwe sana. That is why marriage is a mystery. Marriage is the only mathematics ambayo haijawahi julikana duniani ni hesabu ya aina gani. It is the only mathematics where 1 plus 1 is 1. Hakuna hesabu ingine kama hiyo. Hata Professor Saitoti mwenye alisema zero is a number hakuwahi tegua hiyo ya kusema 1 plus 1 is 1. So mahali Mungu ameiweka ndoa, ameiweka as the deepest ever. In fact, marriage ndio tu inatumika kuelezana uhusiano wa Mungu na mwanadamu. Sababu wakati mwingine tukiimba ile wimbo inaitwa Wamwendea Yesu kwa Kusafiwa, nasemaga atakapo kuja bwana harusi. Meaning bwana harusi ni Mungu, bibi harusi ni nani? Ni sisi kanisa. So there is nothing that can replace marriage on earth. There is nothing that can be equated to marriage. Praise the name of the Lord. Hakuna kitu inaweza tosheleza ndoa. Hakuna kitu ambayo inaweza toshana na ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, I know there are some people who are not married. And there are some people who will never get married. And there are some people who will never marry. Sababu hiyo ndio reality ya maisha. Lakini kwa wale ambao wamepatana na wakaoana na wakakaa pamoja, there is no any other deeper relationship than the relationship of marriage. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo sisi Mungu ametuweka so that hii uhusiano ya ndoa tuijenge kiurafiki. We build it as friends. Wakati unakuja kwa ndoa, you are not just coming as a partner. Haukuji tu kama partner. Marriage is not partnership. Mwathani arogocwo. Marriage is not partnership. Marriage is a covenant. Ndoa ni agano, si partnership. And in a covenant, you make a covenant even if the other party is not equal to you, you still make a covenant. We are in a covenant with God. Tuko na agano na Mungu, si kwa sababu sisi ni sawa na Mungu, but God is in a relationship with us. Our prayer is to make this covenant last until Jesus Christ comes or until death do us apart. Praise the name of the Lord. Mambo manne tu ambayo nitazungumza leo ambayo yanatusaidia ili tukapate kukaa katika agano hii, tukapate kufurahia katika agano hii. Kwa sababu yes, it is true tuko kwa agano, lakini watu wengine wako kwa agano kwa machozi. Unashindwa na kutoka, unashindwa na kukaa. Na unajua hakuna kitu mbaya kama hiyo. Mtu mmoja alisema a bad marriage is like having an accident and you're being in a wheelchair. Hauponi, haukufi, unakaa tu hapo. So when we have a good marriage, it is the most fulfilling thing that we can have. Mtu mmoja mwingine akaandika kitabu akasema namna hii, the only joy that is closer to the joy of heaven is the joy of marriage. Wadhani arogoso? Ati ile furaha ambayo ni karibu na furaha ya mbinguni, ile ambayo imekaribiana na furaha ya mbinguni ni furaha ya ndoa. So marriage is good. Praise the name of the Lord. As we start, as we hear this sermon, as we finish this, conclude this ceremony, marriage is good. Na hakuna kitu mzuri zaidi ya ndoa. Hallelujah. Ni vile watu wanaharibiki. Otherwise, si hata unakumbuka venye tumekuwa hapa na kaseremoni kazuri, unakumbuka wakati ukikuja hapa kwa kanisa, si unakumbuka siku hiyo? Ukiimbiwa kale kawimbo kanebagwa aje? Ndimwitaga maerafa akeo ana sweet heart. Na sai ni nini sai?
Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ulikuwa kanisani kwa hizo miaka mbili tatu, hata hamkuwa mnaitana majina, mlikuwa mnaita honey, mnaitana babes, mnaitana sweetheart. Alafu baada ya hiyo, what has happened? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua niliwaambia siku nyingine, kwa hiyo harusi nyingine tulikuwa hapa kitambo kidogo, kwamba mtu mwingine akaoa kaka kawa bibi, wakafurahia sana. Na siku yenye wanaona sasa, unajua ana save kwa simu. By the way, kwa simu umesave bibi yako aje? Ama bwana yako aje? Shida. Problem. Sasa huyo alikuwa amekaa, akakaa, akasave bibi yake my darling. Hallelujah. Simu ikilia inalia my darling. Hallelujah. Naomba Mungu simu yako ilie saa hii, alafu utuoneshe. Bwana Yesu asifiwe sana. Then wakikaa, I think maneno ikakuwa si mzuri sana. Wakakosa kupalilia ndoa kwa sababu ndoa lazima ipaliliwe. Sasa wakakaa, baada ya miaka kama 2-3 akabadilisha, akaita my dear. Ametoka my darling ameenda my dear. Wakakaa, wakakaa, wakakaa. Na kwa sababu ndoa haijisaidii mpaka isaidiwe, haijipalilii mpaka ipaliliwe, akakaa akaona ai ni gwadhuka nini. Sasa akabadilisha, akaachana na my darling, akaachana na my dear, akasema woman. Bwana arogozo. Haleluya kanisa. Wakakakaa, wakakaa, akaona sasa hapa ndoa haiko, watoto ndio wamebaki. Watu wengi wako hapo, mali ndoa haiko, watoto ndio wamebaki. Akabadilisha kutoka woman, akasema hata si woman tena, sasa amekuwa tu mother of my children. Wakakakaa hapo, wakakakaa hapo, bado tu kandoa kanateremka tu na afanye lolote, asaidii. I think siku hiyo wakapigana. Wakapigana siku hiyo, wakapigana, akaenda akachukua simu akabadilisha, akaandika Hitler. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wewe ni mzee wa kuchapa chapa bibi, wewe ni Hitler. Kama wewe ni mama wa kuchapa chapa mzee, wadada wetu kutoka Nyeri semeni amen. Si mimi nimesema, hapana, si mimi. Ni ara Bwana arogoso. Lakini baada ya yote ikaisha, na akabadilisha simu na akaandika wrong number. Bwana Yesu asifiwe sana. So hii ndoa tusipoiangalia itateremka, itaharibika. Mambo manne ambayo anasaidia, manne tu peke yake ambayo anasaidia kulingana na vile tumesoma Biblia, ili ndoa yetu isimame imara, ndoa yetu ikuwe ya furaha, mkae museke pamoja. Praise the name of the Lord. Museke pamoja mpaka mufanane pamoja. Ya kwanza kulingana na my notes ni hii, support. Somebody say support. Yaani saidianeni bibi na bwana. Hakuna mtu mwenye anajuaga kila kitu kwa ndoa. Mama wewe hapana expert, mzee wewe hapana expert. Hakuna mtu anaingiaga na ndoa na anajua kila kitu. May God give us the grace to support one another. Praise the name of the Lord. Najua motweli mmefika mahali hapa kwa sababu mmesapotiana. Saa ingine una support mama, una support mzee, napeleka ya out. Alafu unamwambia leo bill yangu mzee, mimi ndio leo nalipa. Ba mzee una support mama. Unajua hakuna, mimi nimekuja kushangaa over, I have been a pastor for 20 years. Alafu unakuta mzee hawezi support mama asome. Unakuta mama hata ana account number sababu mzee ameficha ID. Hataki kusupport yeye asikuwe na kitu yake. Wanaume hakuna kitu baya kama mwanamke bila pesa. Guy, unasikia hiyo? Bwana Yesu asifiwe sana.
So ruhusu bibi yako apate pesa, kwa sababu pesa ya bibi yako, wacha nikwambie, at the end of the day, if you have a good wife, pesa ya bibi yako wewe ndio utakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu unajua mwanaume akiwa na 1000 familia haiwezi kula, lakini mwanamke akiwa na 100 mtakula na mshibe. Haleluya. Wamama munipigie makofi. Wanaume munipee pesa. Wadhani arogoso, support one another. Ile kitu ngumu ambayo siku hizi imekuwa kwa maofisi yetu, wasichana wakikuja na vijana wakikuja, wanasema wanaume, wamama, we don't support one another. You woman, support your husband. Yes, huyu mzee ametoka hapa, ameingia hii kichinjio, ameng'ang'ana na kajo, ni hoka. Alafu akikuja nyumbani na ameng'ang'ana, siku hiyo hakupata kitu, alipata tu matumbo hapa Matumbo Street. Alafu ameleta nyumbani, unaanza kumwambia sasa tutakaranga na hiyo gazeti. Ya na sasa kimutu kimeng'ang'ana, kimejaribu. Support your husband. Praise the name of the Lord. That is one thing that can make our relationship grow deeper and deeper. When men and women support one another. Si hata mbaya kulipia bibi yako masomo akasome. Na wewe mama ukilipiwa masomo usome. Usome zaidi ya mzee wako, wacha maringo. Kwa sababu kuna watu ambaye wamesomeshwa na mzee. Umesomeshwa ulipoingia university. Ka handbag kakateremuka hapa. Hapo ndipo ulijua kwamba kuna fadiwaga micro miniskirt. Unaanza kuambia mzee, you are not of my class. Na yeye ndiye alikusupport. Bwana Yesu asifiwe sana. May God give us the grace so that we can support one another. Yes. We mama support project ya mzee. Mzee support project ya mama. Sometimes it's surprising. Mama ameweka kuku na mzee hata ajui mlango wa nyumba ya kuku iko wapi. Ajui. Nataka tu chwa, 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 chwa. Wadhani ya roho so. Somebody say support. Hallelujah. Let us support one another. Sikia vile Biblia inasema. Hey, Biblia inasema namna hii. Two are better than one because they have a good return for their labor. Wawili ni wazuri kuliko mmoja, maana wako na matunda mzuri kwa sababu ya kazi yao. Ndio maana because you don't support one another, ndio maana bado hamjajenga. Because we don't support one another. Wale ni roho. Ndio maana bado hamjaendelea, bado hamna ploti. Sababu huyu anapeleka yake pande hii, mwingine anapeleka yake pande hii. Lakini mngeshikanisha pamoja, mngekuwa mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. So mama mwenye ako hapa, go support your husband. Mzee mwenye ako hapa, go support your wife. Hallelujah. Simple things. Support one another. Support one another. You know, one time I was a chaplain in a hospital. Nikastuka sana nilipopata mama amekuja kujifungua. Amekaa hospitali. Amekaa hospitali siku 7, mzee hajai kanyanga. Nilikuwa nataka, ni vile tu nilikuwa pastor, nilikuwa nataka kumwambia ukijifungua usirudi huko. Ni vile tu nilikuwa pastor ningemwambia usirudi tu. Juu hii maisha ni mateso. You know, support. There are times when your spouse needs you more than anyone else. Wacha nimalizie hiyo point na kusema hivi. Unajua, kuna ka research kalifanywa kakasemekana hivi. Ati saa ingine wale watu ambao wanajifanya wamekuwa successful sana, celebrities nini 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 what have you, ulionaga kwamba saa ingine mabwana zao ama mabibi zao wanapatikanaga na bodyguard. Unakuta mama ako nyumbani na boyfriend ni caretaker. Ushawahi jiuliza ni nini? Hello? Ushawahi jiuliza kwa nini? Na wewe ni mzee mzuri, uko na kiprado, pesa umejaza bank, lakini huyu caretaker anakaribia mke wako, anakamata anapigisha duru. Wewe mzee Ukikuja hiyo nyumbani hata ngo. Hujawahi jiuliza kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu huyu mama akitaka kulia analilia nani? Wewe soma kitabu ya Genesis. Soma kitabu ya Genesis, bibi ya Potifa. Bibi, si unajua bibi ya Potifa? Na mtu anaitwa Isaka, Josefu. Biblia inasema Josefu alikuwa handsome. Alikuwa hardworking. Alikuwa available. Yeye ndiye ako area hii. Mama akitaka maji, nani anampea? Mama akitaka kuendewa soko, nani anamwendea? Mama akitaka kuendewa mafuta pale kwa duka, kwale kwenda kwa darling, anaitwa kwa darling. Hapo kwa cosmetic, nani anamwendea? Mama akitaka kudropia watoto, nani anamdropia? Na akimshukuru, kwani iko shida? Bwana Yesu asifiwe. Support wa ndeke hau. Well, God help us so that we can support one another. Praise the name of the Lord. Acha niwaambie experience ingine ambayo nimeona katika my 20 years of ministry. Mzee akitaka emergency loan anapigia nani? Ongeeni ukweli. Tuseme hawezi fuliza. Zenka imefungwa. Hii kitu inaitwa twala, tala. Tala haitoi. Anapigiaga nani? Wanaume unapigiaga nani? Ati nani? Anapigiaga bibi yake. Ongeeni ukweli. Bwana anajua tu akipigia bibi yake, bibi yake hawezi mpatia. Hiyo ndio maana mipango ya kando haishagi. Sababu you don't support your husband. Ameenda na kirori kwenda kuchukua mbuzi kule Umasaini ama Isiolo huko Meru na huko. Lori imekwama, imefunja diff, inataka 15,000. Kijamaa kimenyonywa na polisi, kimenyonywa na makanga na kirori kimefunja diff. Wadhani arogoso na polisi wamemshika na makaa. Sasa wanataka 10,000. Anapigia bibi, nie mimi nitoe pesa wapi? Mimi sina. So what happens? Anapigia nani? Simuongee. Hallelujah. Simuongee, anapigia nani? Na akipigia yeye mara moja raka inatumwa 15,000 pamoja na ya kutoa. Wewe niambie kwa ukweli, hata kama wewe umeokoka aje, ukitoka hiyo safari utaenda wapi? Sasa ongeeni sasa kama watu ambao hawako mbinguni, wako hapa duniani. Juu hatujaenda mbinguni bado. Wadhani aragoso, hatujaenda mbinguni bado. Wewe niambie, hata kama wewe uko na mwenda uko na wazimu aje, utaenda wapi? Why? Because of support. Number 2. Ndio mwende mkakule. Number 2 is this one. After support, communication. Another thing that helps our families to grow deeper, communication. Praise the name of the Lord. Talk to one another. Hallelujah. Hata Mkikuyu anasema kwaria ni kwendana. Do you know, communication is the one that cooks our love. When your communication dies, your love also dies. Bwana Yesu asifiwe sana. So sana sana sisi wanaume kwa sababu tunajifanya umekuja nyumbani hutaki kuongea. Unakaa tu hapo, utakula. Utaoga. Unataka. Wangalia rogoso. Iroya. Hello. Akina nimeokoka. Ni vile tu niko real. Si niko real. Si mambo iko. Bwana Yesu asifiwe sana. No, no. Watu hawaongei. Na ndio maana ndoa zinakufa.
Because people don't talk to one another. The Bible says two are better than one, so that they can share ideas, so that they can talk. Mtu mmoja alisema ati kwa safari, kwa gari, kwa barabara, ukiona watu mzee na mwanamke kwa gari moja na wanaongea sana, ujue hiyo si bibi yake. Ama kama ni bibi yake, gari ni mpya. Wanaulizana, hii ni wiper, hii ni radio. Hiyo tu ndio wanaweza ulizana. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Let us talk to one another. Talk with your spouse. Praise the name of the Lord. Have time. Have time to talk with him or her. Unajua bibi ya Potifa hakuwa na mtu anaongea naye. So mwenye alikuwa anaongea naye ni Joseph tu. Joseph tu ndiye anapiga yeye simu, akisikia tu. Na unajua sisi wanaume ni vizuri kujua wamama huongea sana. Na ni mzuri kwa sababu ndio maana hao hawana stress kama sisi wanaume. So you must give your wife a moment. Na saa ingine hata anauliza maswali ya ujinga, we jibu. Hata akiuliza maswali ya miguu, weka miguu na ujibu. Hallelujah. Niliwaambia siku ingine, wakati Thika Road ikitengenezwa, nilikuwa pastor Thika. Sasa mke wangu tumekuja kuhubiri Nairobi, tunarudi. Thika Road inatengenezwa, matrakta ni nyingi. Alafu kulikuwa na trakta 4, tatu ya red na moja ya blue. Aniuliza, sasa mbona akatengeneza trakta tatu ya red na moja ya blue? Sasa surely ningejua aje. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sababu you must keep the conversation going, unajikaza, unatafutia maswali miguu, unamwambia unajua pengine rangi ya blue ilikuwa ndogo, ilitosha trakta moja ndio ikapakwa. Rangi ya red ilikuwa nyingi, ikatosha trakta tatu. Si nimejibu? Si maswali maisha inaendelea, si conversation inaendelea. Wacha kumwambia acha ujinga, kwani mimi ni Mchina? Wadhani roho. Keep the conversation going on. Wacha kuzima mtu. Mtu anajaribu kukuongelesha, mimi ni mtoto. Huna adabu, huna akili. Wewe si ndio wewe mwanaume usiwahi ambia bibi yako hana akili. Kwa sababu ukimwambia hivyo wewe ndio umeoa yeye, ndio una akili. Kwa sababu kama ulikuwa una akili mbona ukaoa huyo? Guys, hiyo ni kali je ya. Bwana arogozo. Hallelujah. Yes, let us talk. Talk to one another. Kwaria ne kwendana. Communication will keep our life going on. Praise the name of the Lord. Yes, na mama ukiongea tulia usikize pia mzee. Naye mzee ukiongea tulia usikize pia mama. When we communicate, we communicate our feelings. Learn to listen your spouses, not just the head. Listen to his or her heart. Many times people only listen and they listen the head. They don't listen the heart. Hallelujah. Listen the heart. Na saa ingine communication si lazima kuongea. Hata kukaa tu hapo na kushikana. That is communication. Nakaa tu ukishika masikio, ukishika ndefu. Na mama si ati ukishuka unaruka kama swara, nikewe. Acha nimalize hapo. Hallelujah. Communication nyingine si lazima ikuwe maneno. Hapana. Hata saa ingine tu ni kukaa tu hapo, unakaribia yeye, mnakaa tu hapo kwa sitting room, unamwekelea tu miguu. You know, that is communication. Ka chemistry kanapita, kanapita kakiingia. Hata utaona toto venye itaingia, itaingia tu ruaga. Mnajikuta wote mmelala. Na stress imeisha. Na bado nimeokoka. Na ninaenda mbinguni. Hallelujah. Lakini kabla niende mbinguni, let me enjoy my wife. Praise the name of the Lord. Sababu mbinguni hakuna kuolewa na mbinguni hakuna kuoa. So talk, communicate in all way. One day, as I conclude, a couple came to my office. I was a young pastor, very young pastor. I was just about 5 years in ministry.
So tukiongea nikaona kulikuwa na karatasi hapa kwa meza. So as we are talking, the husband is sitting on this side, the wife on this side, na mimi katikati. So that now we are talking. Then nikaona mama amechukua karatasi, ameanza kukaa. Kwa hiyo karatasi akachora mtu. Akachora kichwa, akaweka macho kubwa, nikajua huyu anaongeleshaga we. Ameweka kimdomo kipana, nikajua hapa kuna kuwa na kelele. Finally ameweka ngumi zimekaa hivi. Alafu baada ya hiyo yote akachora, akakunja hiyo karatasi, akaanza kuirarua. Akararua, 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 akararua. What is that woman saying? She's saying, I'm bitter. Nikikushika, nitakurarua. Nitakurarua. So some communications si lazima uambiwe. We angalia vile bibi yako wako. Hallelujah. Hata saa nyingine unasikiza tu, ukienda kwa nyumba, sikiza tu ile muziki anaweka kwa radio. Already hiyo inakuambia kitu. Ukiona tu umeingia. Alafu bibi yako ameanza kuweka radio. Bwana Mungu, we wajua sababu kwa nini niyapitie haya. Ujue we ni sumbua. So vitu zingine hata si lazima aongee. Unaona tu. Unaona tu ameingia kwa nyumba na kila mtu ametoroka, ameenda bedroom. Ujue you are a terrorist. She's telling you, I cannot stand you. Praise the name of the Lord. Things that deepen our relationship. Communication. Acha nimalizie hapo. Hiyo ingine tutasoma kwa harusi hiyo ingine. Sababu ndio twende tukakule mchele na tena niko na shughuli nyingine baada ya hii. Wapi MC? Kuja utuambie mahali mchele iko twende. ABC nebenja karano. Kama hakuna, asanteni sana, mchele ndio ile. Tukitoka hapa tutapigwa picha pale. I can also be an MC. Tukitoka hapa tutapigwa picha pale. Si ndio? Kama wazee tupigiwe hapa. Tupigiwe pale. Tupigiwe picha pale. Asante. Asante mwalimu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwanza ni kuwapongeza katika dunia hii, katika dunia yote. This is the most new couple. Hakuna ingine ambayo iko new kuliko hii. Tunapiga makofi. Pongezi Mr. and Mrs. Peter Mutwiri. Mimi si MC lakini naweza chukua hiyo nafasi niseme ya kwamba hawa watawaruhusu kidogo, wataenda pale katika shughuli ya kawaida, wataongozwa na Elder Lucy, kuna kupiga picha pale, na sisi tutaenda nini yetu, wataenda photo session, wanajua pale wanaenda, lakini ningewaomba tu transport manager ako pande gani? Jeff, ni saa 8, kwa hivyo niwafike tu na warudi haraka, wasichukue muda, ndio hawa wageni wasikae sana. Kwetu sisi nadhani kazi yetu iko pale, tumeambiwa harusi ni yao, mchele ndio yetu, ama sivyo? Tumepika ya kutosha, wacha tushambulie kabisa, tufagie katika hii uwanja, alafu tusitoroke, tuangoje. Manake nasikia kuna ngoma. Ngoma iko. Na ni vizuri tucheze ngoma. Unajua inapunguza stress. Unajua tupatage nafasi nyingi sana. Nimesikia mchungaji akisema kina mama wapelekagwe out sana sana. Lakini ni kwa sababu tunawapeleka kwa sababu gani na vile mnakuwa sumbua. Okay, msisikize hiyo. Kwa hivyo mchele ni yetu, tutaenda kula pale, alafu tutangojea tu akitoka tena pale juu. Asante. Nadhani kuna jambo lingine. Mchele inaweza ombewa. Kuja hapa Joyce. Mama Kamau kuja hapa. Oh, kuna jambo Eric anataka kusema. Oh, nimeambiwa kuna yule ametengwa anaitwa Margaret from Vision District. Ndiye anaombea chakula cha leo. Margaret from Vision District. Asante. Karibu na asante. Kile kuhana kio gaine igwa cio kio wacio.
Kei tũcokie ngatho nĩ tondũ wa kĩrĩa gĩothe tũngĩrĩa. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ twagũtĩa Ngai mathaa-inĩ ma mĩaraho nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire Ngai.
Thank you nĩ tondũ nĩ ũtũheire kĩambĩrĩria ona haha tũkinyĩte Jehova, tũroiga nĩ guoko gwaku na tha ciaku Mwathani. Amũkĩra ngumo ciothe na ũgoci na gĩtĩo Jehova nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya wĩna kĩrathimo. Igũrũ rĩa mũthenya ũyũ tũrathimire naguo Mwathani, kwĩna irio tũkũrĩa, ona rĩngĩ kwĩna kĩndũ tũngĩnyua Mwathani. Twaciamũkĩra na ngatho tũgĩkwĩra nĩ thank you Ngai, tũkĩririkana arĩa matarĩ Mwathani onao mahe nĩgetha magĩe na ihinda rĩa gũgũcokeria ngatho. Twakiuga nĩ thank you Ngai mwega tũkĩamũkĩra Jehova, amũkĩra ngumo ciothe na ũgoci na gĩtĩo. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai Ithe witũ nĩguo twahoya na twetĩkia.
Asanteni sana. Basi naomba tusimame tupate baraka, alafu tutatoka hivi, tutaruhusu Mr. and Mrs. Motweri watangulie, wafuatwe na bridal party, wafuatwe na wazazi wao, alafu wazee wa kanisa na mchungaji. Tutapiga picha moja pale, so give us a little bit of time. Tupige picha moja hapo, alafu pia tumalize. Twasema ye, twasema ye Baba, twasema hewe.
Alfa na Omega, Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. Amen. Nashukuru kwa sababu hiyo nafasi. Nataka niweze kupatiana mwelekeo kulingana na vile nimeweza kuelekezwa na nakala ambayo imeandikwa hapa. Naitwa Mchungaji James na kwa neema ya Mungu nilichaguliwa kuwa MC na ndio sababu naona nimeingia. So kwa sababu ya muda nataka niweze kuelekeza ya kwamba tukitoka pale nje tutaweza kutanguliza picha ya Reverend pamoja na bwana na bi harusi, kisha baadaye itafuatwa na church elders. Picha hiyo ingine itaweza kufuatwa ya parents, hiyo ingine itakuwa ya uncles, aunties, cousins, na pia kuna district vision na nephews. Lakini pia tukiwa pale nje tutaweza kuelekeza mambo mengine katika hiyo harakati. So God bless you so much. Mambo yako sawa kule nje, na watu wote wanaitwa Nkirote, occasion zao zinakuanga smart. Sisi tupigie Nkirote makofi mazuri sana, tupige makofi. So utayarishe celebration ya kule nje itakuwa sawa kabisa, na tuwe smart. Smart tu vile umeng'ara hivyo, ukuwe smart pia kwa kudance, kwa kucooperate ili sherehe iweze kuwa mzuri. God bless you. Nashukuru sana kwa hiyo.
Na tuombe. Baba wetu wa mbinguni, asanti kwa neema na baraka zako, asante kwa nafasi mzuri, asante kwa bibi na bwana harusi. Endelea na kuwabariki ndoa yao ipate kuwa ya furaha na ya amani, na wengine wote ambaye wako kama ndoa hapa wasaidie Mungu ili ndoa zao zisimame imara, na hata zile ambazo zinaelekea kazi na kufa, Mungu wa mbinguni, wewe unayeweza fufua, wafufue. Na saidia pia watu wawe na hekima ili ndoa isiwaue, ili Mungu akiona kifo imekaribia watoroke. Fadhali waishi single kuliko wakufe haraka. Wasaidie Mungu, hekima yako ikuje. Tusaidie pia tukukaribie wewe, maana kuna harusi ya mwisho na ni harusi ya mbinguni. Tuwe waaminifu ili harusi ya mwisho ikifika tupatane na Yesu mawinguni. Amani ya Mwenyezi Mungu Baba ipitayo akili zote kapate kuwahifadhi katika kumjua Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nazo baraka zake Mwenyezi Mungu zikakae nanyi, zikadumu nanyi na zikaenene nanyi mahali popote mwendapo, sasa na hata milele. Asante sana, tubaki tumesimama hivyo. Mr. and Mrs. Mutwiri, DJ wapatie wimbo wa kutoka. Sasa tafadhali wale wako hapa tutulie tu, tusitoke mpaka couple na pate yake ifike pale kwa mlango. If you must leave, tumia hizo milango zingine. So Mr. and Mrs., haya, best couple, wasimamizi wao. Haya, twende na hiyo wimbo. Asante wasimamizi. Wasimamizi. Wasimamizi, tuendelee.
Menyerie ngoro gukenagia mwendwa wakwa Ngai akena tũrathime. Ngiuga menyerie ngoro gukenagia mwendwa wakwa Ngai akena tũrathime.
Wasimamizi. Aya, aya, Wazazi tunaweza fuata, alafu wazazi tunaweza wafuata, alafu wazee wa
Mwendwa wakwa. Ndĩmwĩtaga maĩraba kĩndũ waniĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na
Asante.
kanisa tuwafuate.
Yes.
ndĩmwĩtaga maĩraba kĩndũ waniĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart
Na siti no yake.
mwendwa wakwa ndĩmĩkaga ndamuonia ikeno corĩa mwathani aranjatha
Asante sana. Haya, tunawapigia picha zetu pale katika hiyo urembo wa hiyo beauty iko hapo.
cia mũciĩ ngamũtwara tu akare wendo kwenda
Asante sana. The best couple, they are very smart also.
nogio nĩ irio cia mũciĩ tu akare wendo kwenda gũthuthĩrwo ndĩmwĩtaga maĩraba kĩndũ kĩheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake.
Tunashukuru kwa hiyo. Asante. Gonga mara hii. Asante sana. Church elders wakuwa area na tutapiga wale ambao wako around kwa sababu ya time. Church elders wakuwe tayari.
Tũtikanagia tũhikanagia nĩ ũndũ wa wendo
Hao ndio wanafuata. Church elders wakuwe
kuma kwĩ Ngai. Tũtihikanagia nĩ ũndũ wa ciana, tũhikanagia nĩ ũndũ wa wendo, ciana ciũkaga cirĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai.
ya student minister na evangelist, na arifiwa kwamba wanahitajika pamoja na evangelist wapigwe hiyo picha.
Nĩ kũhiũ nawe gwathera Ngai nĩakĩagwo no gũikarania
Asante sana. Na wewe Eric no uingire hau, Eric hata wewe ama hudumia.
nie Ngai twekenie Ngai embe
Haya, elders sasa ndio wanafuata.
ndoraga kũrĩ wĩragwo ng'ania ti mwega aririkana ũrĩa
Asante. Next tunaenda kwa wazazi. Tunaenda kwa wazazi. Wazazi washikane both sides kwa sababu ya time.
mwathani akĩhũra rũhĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa mendaine ndingĩenda kũri
Wazazi washikane pande zote mbili.
ngĩkiuga menyerie ngoro kenagie mwendwa wakwa Ngai akena tũrathime kiuga menyerie ngoro wakwa Ngai akena tũrathime mwendwa wakwa ndĩmwĩtaga maĩra kĩndũ kĩheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake
Asante. Asante sana. Aciari bero beje tulingwe mbicha kabisa, so much. Do the extended. Thank you so much. Amen. Brothers na sisters wa join hapo.
ndĩmwĩtaga maĩraba kĩndũ waniĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na
Wacha brothers and sisters waingie kivyao ndio sababu ya space.
mwendwa wakwa ndĩmĩkaga cua nĩ ndamuonia ikeno corĩa mwathani aranjatha anogio nĩ irio cia mũciĩ ngamũtwara tu akare wendo kwenda gũthuthĩrwo anogio nĩ irio cia mũciĩ ngamũtwara
Asante. Haya, kuna mtoto. Asante, tunataka tuweze kuita mtoto wao aweze kuja. Najua ako busy activity hapa na pale.
ndĩmwĩtaga
Aweze kuja wapigwe picha pamoja.
niĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake ndĩmwĩtaga
Asante sana.
kĩndũ waniĩ kĩheo kuma kwĩ no rĩake
Brian anangojewa hapa. Brian, come. Thank you so much. Mwenyewe ndio huyo. Haya, na mkiingiza picha ingine iko kwa list unani alert mapema ndio kusikuwe na confusion.
mũkenie mwendwa wa mũndũ arĩ
Basi
ngacoka ngamũthuthĩra ngĩmwĩtaga maĩ hanĩ nĩguo
asante. Nataka tuingie kwa cousins, hatujapiga ya cousins.
ngacoka ngamũthuthĩra ngĩmwĩtaga nĩguo gĩthithi gĩthere
Cousins. Cousins wanaweza shikanisha hata na kina, kama huku umepigwa na maybe uko upande wa familia unaweza pigwa pamoja na cousins.
kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake
Bridal party pia wapigwa ya hapa church ili tuweze kukumbuka.
waniĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake ndamwona njikarĩirwo ngamũthomera rĩandĩko wendo kwenda security twathiĩ nake mĩcemanio ndirĩconokaga kuga ũyũ nĩwe wanyendire twathiĩ nake mĩcemanio ndirĩconokaga kuga ũyũ nĩwe wanyendire
Asante. Asante. Asante sana. Nataka niweze, hiyo picha inafuatwa na District Vision.
kĩndũ wani
Picha hiyo inafuatwa na kikundi cha District Vision.
sweetheart no rĩake
Yeah.
mwĩtaga maĩ
Na ujue saa zingine inaweza kuwa ninawaita na nyinyi mimi siwajui, lakini nyinyi mnajua, kwa hivyo ni vizuri tuweze kuchangamka kwa sababu ya masaa.
kĩheo kuma.
Wako wanafuata. Asante.
Watu waangalie picha basi.
Athuri twendei andũ aya tondũ nĩ andũ a ngoro hũthũ mekwenda kũmenyererwo.
Tuangalie picha. Asante.
Nia nĩ ũmwendete iritikarora cumbĩ wendo ndũgathama gwaku. Ũngĩmuonia nĩ ũmwendete karora cumbĩ wendo ndũgathama.
Mundu ene nĩ arĩ ruo. Asante, asante. Tunataka tupige picha ya nephews, alafu baadaye tutapiga picha ya wanakwaya na pia tutapiga picha ya staff wa Santa Lucia.
Hatino rĩake
Asante. So the nephews.
kĩndũ kĩheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake.
Vision yokai. Vision.
Of my inner critic and just get lost in this creative infinite space. I am Antoni Sendra and always experimenting.
Asante. Hapo hao ndio vision. Hao ndio vision. So tunataka tushikanishe picha ya nephews na kama kuna cousins wenye wakupigwa waingie hapo ndani ndio tumalize. Picha ya nephews na nieces na hata anybody ambaye ako katika hiyo list ya upande wa familia ndio tumalizie. Asante.
Hatimaye ni leo,
Ni siku yetu,
siku yetu muhimu,
harusi yetu,
uwepo wenu nyote
kwetu ni kitu,
kwetu ninyi ni ndugu.
Leo na kesho.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza.
Leo ni furaha, shangwe na furaha.
Harusi maua, tabasamu, suti na shela.
Wacha tufurahi, sote tufurahi.
Sweetie, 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 hey, sweetie, my baby,
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
na hapa tulipo ipo. Sweetie, sweetie, baby, sweetie, my love,
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
na hapa tulipo ipo.
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
Sweetie,
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
sweetie, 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 hey, sweetie, my baby,
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo wa ndani wangu, rafiki yangu. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo wa ndani wangu, rafiki yangu.
Na wazazi wameona, wakaturuhusu kwa furaha, wakasema hey,
Tumewabariki
na Mwenyezi Maulana atatubariki tukazae na tule hey, hey.
watoto wazuri.
sweetie, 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 hey, sweetie, my baby,
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
na hapa tulipo ipo. Sweetie, sweetie, baby, sweetie, my love,
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
na hapa tulipo
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
ipo. Sweetie,
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
sweetie, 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 Hey, sweetie, my baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Ya ndoa mengi mengi tupande nayo, switi ni kuheshimu, uniheshimu, mahaba moto moto, yawe ni wimbo kwetu, yawe waridi, yakanukie.
Walikuwepo, walitamani, nao watafunga harusi.
Wakaparangana, haikuwezekana.
Kama si Mungu tusingefika hapa na kufurahi hivi.
Na leo ni leo, mambo sasa ni mambo.
Sweetie, sweetie, sweetie.
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
Hey, sweetie, my baby. Na hapa tulipo ipo. Sweetie, sweetie, baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
Sweetie, my love. Na hapa tulipo
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
ipo. Sweetie,
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Na tutakumbushana kukaa na Mungu, familia ya Mungu hujaa upendo wema kwa ndugu wote wa pande zote, tutapendwa na wote hata na Mungu.
You write the words. What if you could hear them as a song? Go to Suno.com, switch to custom mode, and paste in your lyrics. Then describe the sound. I'll go with soulful R&B ballad, emotional vocals, piano driven. Hit create. Suno turns your writing into two fully produced songs, your words sung back to you with real production behind them. Now shape it, remix to hear your lyrics in a completely different genre, rewrite sections to tighten the phrasing, extend to build the full track. You can also use Suno to face writer's block head on, create new lyrical ideas and flourishes that you can then reinsert to complete your composition. Your lyrics fully produced from a paste and a prompt. See what your words can become. Subscribe at Suno.com.
My work is easy because I use ClickUp. Here's how I get perfect notes from every meeting. I click this toggle to send my AI note taker to my meetings, even if I can't attend. My AI note taker records the entire meeting and creates a full transcript. After the meeting, I get a doc with the recording, takeaways, and even the action items. AI turns these action items into tasks so we actually get things done. ClickUp makes work easy, from personal projects to running a multi-billion-dollar company. Click the link below to create your workspace for free.
La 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 la. Mtakaa asubuhi, kiza kitengia, kusubiri aibu yangu kama mlivyozoea. Ina maana mjui, imebaki historia. Kati ya watakaofutwa machozi nami nimechaguliwa. Kilio changu cha muda mrefu amekisikia. Yeah. Hakuna tena cha mikosi, ni kufanikiwa. Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwendwe. Namjua ninayemtumikia, namjua ninayemwimbia, mfalme wa wafalme, funguo ya maisha yangu. Mlinicheka sana mpaka kudiriki kusema namwamini Mungu asiyeona. Na niliposema nitajenga majumba, yani mlicheka sana. Niliposema nitamiliki magari mkaguna, ndoto ya mchana. Mkasema ni ndoto ndoto, niache utoto.
Mabaya imekula kwendwe. Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Mlipanga nife, imekula kwendwe. Wa zamani si wa sasa, mambo.